Naam, natumai buheri wa afya na hujambo mtazamaji wa EATV. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kuangazia machache miongoni mwa yale mengi yaliyofika mezani kwetu Jumamosi ya hii leo. Tuanze kuangazia Kurasa kwa hili. Serikali ya Tanzania imeshauriwa kuwatambua wanasaikolojia wasomi hapa nchini kutokana na kazi kubwa wanayoifanya hasa katika masuala ya kutoa ushauri na saha kwa watoto yatima pamoja na vijana wanaotumia dawa za kulevya. Mwenyekiti wa muungano wa wanafunzi wanaosomea masomo ya saikolojia kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Bwana Geoffrey Mshana, ametoa ushauri huo leo wakati muungano wa wanafunzi hao walipotembelea kituo cha kulelea watoto waliotelekezwa cha SOS cha jijini Dar es Salaam.
Serikali naomba itutambue, itambue umuhimu na uwepo wa wanasaikolojia katika taifa hili. Watu wameathirika sana na matatizo mbalimbali, ila kuna watu wenye uwezo wa kutoa na kutatua hayo matatizo. Kwa mfano, kuna watu ambao wamefiwa, kuna wazee ambao sasa hivi wamekata tamaa, kuna watu walioathirika na madawa ya kulevya, kuna wanafunzi ambao wanasoma mashuleni wana shida. Kwa hiyo serikali ijue umuhimu wetu. Kwa mfano, kwa kutuajiri huko mashuleni, sio kwenda kufundisha kama school psychologist, kama sera ya elimu inavyosema ambayo imepitishwa mwaka huu.
Huduma za ushauri nasaha ni ya muhimu sana kwa sababu nafikiri ndiyo makuzi na ukuaji wa mtu unahitaji ushauri, na kulingana na watoto wetu wa kipindi hiki cha sasa, mambo yamekuwa ni mengi, wanahitaji ushauri nasaha katika mambo mbalimbali, katika kuwafanya wao wawe ni watu ambao wanafaa katika jamii na ni watu ambao wanaiona jamii kwa mapana zaidi na wakiishi katika mwenendo ulio sahihi.
Tuendelee na Kurasa. Wakazi wa Mburahati jijini Dar es Salaam nchini Tanzania wamelalamikia ajali za mara kwa mara zinazotokea katika kituo cha mabasi ya daladala cha Mburahati Madoto kutokana na kituo hicho kutokuwa rasmi na mabasi ya daladala kuegesha magari yao barabarani. Wakizungumza na Kurasa, wakazi hao wameihimiza halmashauri ya manispaa ya Kinondoni kuharakisha ujenzi wa soko jipya la Mburahati ambako ndiko kituo hicho kitakapojengwa.
Kuna mkutano ambao ulifanyika wa sokoni hapa. Mimi kama mfanyabiashara wa sokoni hapo nilikuwepo katika mkutano, mpaka meya alikuwepo wa manispaa. Na alizungumza kwamba kuna ujenzi ambao wa soko la kisasa la hapa kwetu Mburahati la kisasa. Kwa maana hiyo akazungumzia na upande wa kituo cha daladala pia kitakuwepo katika upande wa soko. Lakini kutokana na kero ya hapa jinsi palivyokuwepo mazingira haya, hata kama inapotokea magari yanatoka huku na yanatoka huku na gari zinapaki hapa kituoni, lakini kituo chenyewe kama vile wanaforce tu.
Na kikubwa mno kabisa ambacho sasa mimi kama mimi tunaitetea si vijana ambao tunafanya kazi katika mazingira haya, tunafanya kazi katika mazingira magumu. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali ijaribu kwa kutusaidia kama mkazi wa Mburahati na eneo hili la soko la Mburahati National Housing, wajaribu kwa kutuhimizia watutengenezee hili soko. Itapatikana hili soko kuisha, basi na imani na kituo kitapatikana, magari yatakuwa paki hapa na ajali zitakuwa zitokee mara kwa mara. Huwa mara kwa mara ajali huwa zinatokea hapa, mara gari imegongwa, mara mtu kavuka anagongwa, watoto wanafunzi hapo wa shule wanavuka asubuhi wanagongwa.
Na tuhitimishe Kurasa kwa hili. Madereva wa vyombo vya moto wanaotumia barabara ya kwa Mama Zakaria huko Mwananyamala jijini Dar es Salaam nchini Tanzania wamelalamikia ubovu wa barabara hiyo na kusababisha kuwepo kwa shimo katikati ya barabara hiyo. Madereva hao wameiambia Kurasa leo kuwa licha kutoa malalamiko yao kwa serikali ya mtaa huo, lakini hakuna hatua zilizochukuliwa, hali inayopelekea kutuama kwa maji taka katikati ya shimo hilo lililopo katikati ya barabara.
Sisi bwana inatuathiri kutokana nini usiku, mfano wake kama unapita na pikipiki na abiria, endapo kama utapigwa full basi lazima uingie katika ile shimo la kwenye maji machafu. Endapo kama kungekuwa kwa salama pangekuwa haina tatizo lolote, lakini tuathiri maji na vile yananuka hayo, kwa sababu watu watupa takataka hapo. Na hiyo ndio jania vile sisi wenyeji, lakini wageni anaweza kutoka kwa abiria akipigwa full ndo kabisa anazama maji, kwa sababu haelewi.
Mwenyekiti wa serikali za mitaa wanapita wanaona hali kama hii, na isitoshe hapa ni mazingira ya watu, kwamba unaweza ukatokea mlipuko wa muda wote wa magonjwa kipindupindu. Unaona, kwa hiyo serikali iangalie kwa upande mwingine, upande wa pili, kwamba serikali za mitaa ndio muhimu, sababu inabidi wao ndio wanapeleka kwenye taasisi ya ngazi za juu.
Mimi nishaibiwa hapa Excel hapa. Nishaibiwa Excel hapa nikalala hapa na huku mateja Mwananyamala na mateja wengi sana. Lakini nashangaa waheshimiwa mashimo kama haya wanaacha. Shanaelewa bwana. Tunapata tabu hadi kule kwenye kona makumbusho ya shule. Sawa bwana. Lakini mashimo nashangaa sehemu ndogo sana, kazi ya kutengeneza siku moja tu. Lakini wanatengeneza yani yakaa mashimo masaa kibao yanakaa.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa machache miongoni mwa yale mengi yaliyofika mezani kwetu Jumamosi ya hii leo. Kesho je, yapi yatajiri?
Tafadhali usikose kutazama dakika chache za Kurasa na kisha tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote waliofanikisha Kurasa hii leo, jina langu ni Steven Mumbi, nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi bomba na makini vya mwishoni mwa juma kutoka hapa EATV.
Kurasa.